Manispaa ya Kahama hii ilivyo, tuna changamoto kubwa sana ya watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Takwimu tulio nayo ya Novemba hii, takribani watoto 36,564 wako mtaani. Sasa hii inaweza kuwa ni idadi karibu ya wananchi wa vijiji vinne au vitano, lakini wako mtaani. Shida moja kubwa, tunapokea watoto wengi sana kutoka nje ya nchi, amezungumza afisa uhamiaji. Tunao watoto wanaotoroka majumbani, lakini tunao watoto wanaotoka kwenye mikoa ya jirani. Sasa hili, Mheshimiwa mgeni rasmi, linataka mkakati wa pamoja. Sisi wenyewe hatutaliweza. Manake aidha tufanye vikao na wilaya za jirani, Mbogwe, Masumbwe, Ngara, Kibondo, Kakonko, ndiko ambako wengi wanatoka huko Geita. Inawezekana kwa sababu ya mazingira mazuri ya uchangamfu wa biashara, mipato vinapatikana, fursa zipo, ajira kwa watoto ziko nyingi sana, zimezungumzwa. Sasa hili inawezekana ni moja ya chachu ya kufanya hawa watoto kuwepo, na tunashuhudia kwenye vituo vya mabasi watoto wapo. Tumefanya operation kadha wa kadha, lakini bado baada ya muda mfupi watoto hawa utaona tena wameibuka. Kwenye maeneo ya vituo vyetu vya makao ya watoto, vituo vya kulea watoto yatima, tuna takriban ya watoto 212 wako wanatunzwa huko. Sasa wakati mwingine vituo vinakabiliwa na shida kubwa ya mahitaji kwa sababu watoto wanakuwa wengi kuliko uwezo wao. Na sisi kama halmashauri bado tumeendelea kutoa ruzuku, lakini bado haitoshelezi. Takwimu nyingine tulionayo, moja kwenye eneo kubwa la ukatili wa kijinsia ni ukatili wa kingono. Eneo hili tuna takwimu ya zilizoripotiwa ya watu 16. Hawa ni watu wazima na 60 ni watoto. Sasa hizi ni matukio ambayo yameripotiwa, watoto 60, watu wazima 16. Sasa na ziko nyingi ambazo hazijaripotiwa. Inawezekana wakati mwingine mambo mengine yanamalizwa kifamilia. Na hili niliseme vizuri, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye ukatili wa kingono, ukatili mwingi sana unafanyika majumbani. Hii habari ya tunakaa mama mwenye nyumba yuko na kakake mdogo na nani na watoto wake wengine wa kike, shida zinatokea kubwa huko. Wajomba wanaanza kuwatafuna watoto wa dada zao, halafu dada mtu anaamua kukaa kimya na kumalizana kimya kimya. Tumeshatengeneza mifumo ya namna ya kutoa taarifa, na sisi tutaendelea, Mheshimiwa mgeni rasmi, tutaendelea kufanya kampeni kubwa kuhakikisha haya mambo yanakwisha. Tuna takwimu na taarifa za utelekezaji wa watoto ziko 33. Familia imesambaratika, wazazi wameachana. Sasa wazazi wanaachana, wanaacha na watoto wanaingia mtaani. Tunazo kesi 33 za utelekezaji wa watoto. Ukatili wa kimwili, vipigo, watu wazima tumepata ripoti mwaka huu 33, watoto 92. Sasa zingine zimesharipotiwa polisi, tunazo ustawi wa jamii kule, tunaendelea nazo. Lakini shida moja tulio nayo kubwa, matukio yanaripotiwa, na niwaambie wananchi, matukio yanaripotiwa, mtu amefanyiwa ukatili, hawa wenzetu jeshi la polisi wakianza kufuatilia, tunakuwa na changamoto sana ya kuja kutoa ushahidi kuanzia polisi mpaka mahakamani. Sasa hiyo nayo ni changamoto, na ndio maana unaweza kukuta kuna mashauri mengi yako polisi, yako mahakamani, watu wa ushahidi wamepotea. Sasa wakati mwingine Yanatengenezwa mazingira na mazungumzo huko nje. Watoa ushahidi anaweza kuja siku ya kwanza, shauri linapoendelea wanapotea. Sasa mimi nitoe wito tu sana, kama tukiamua tuamue kwamba jambo hili kwa pamoja, taasisi zote zinazohusika na wadau wote tuhakikishe tumelifikisha mwisho. Mheshimiwa mgeni rasmi, migogoro ya ndoa. Migogoro ya ndoa iliyoripotiwa, migogoro nje ya ndoa. Nikisema nje ya ndoa tunaelewa manake watu wameamua kuwa na watoto lakini hawajafunga ndoa. Tuna kesi 132 zilizoripotiwa. Migogoro ndani ya ndoa 148 zilizoripotiwa, acha ambazo hazijaripotiwa. Sasa hizi nazo ni moja ya sababu kubwa ya utelekezwaji wa watoto. Wanaingia mtaani, wanakutana ukatili wa ajabu sana huko. Kwa hiyo mheshimiwa mgeni rasmi, mimi naamini ukisimama hapa utakuja kusema jambo.
Sasa katika wilaya yetu ya Kahama kuna utumikishwaji mkubwa sana wa watoto hususan kutoka nchi za jirani, hususan za Burundi, kuja kufanyishwa kazi za ndani. Sasa kwenye hili naweza nikasema hususan kina mama, nyinyi kama kina mama mnatakiwa kuwa kipaumbele katika kupinga ukatili wa kijinsia. Sasa kina mama mnaongoza katika kuwaajiri watoto hawa kufanya kazi za ndani. Mtoto kama mama alivyosema hapa kwamba mtoto ni mtoto, haijalishi kwamba ni mwanao ama sio mwanao. Kwa hiyo vile vile kumtumikisha mtoto mdogo, mtoto ni mtu yote ambaye yuko chini ya miaka 18. Sasa kuwatumikisha mabinti ambao wapo chini ya miaka 18 ni kosa la kisheria, na vile vile tunakuwa hatuwatendei haki, kwa sababu wao vile vile wana haki ya kusoma, wana haki ya kupata upendo. Sasa watoto hawa ambao wanatumikishwa katika wilaya yetu ya Kahama mara nyingi wanakuwa ni wahanga wa matendo ya ukatili. Wengine huwa wanabakwa, wengine huwa wanapigwa. Kwa hiyo kuna kesi kadhaa ambazo zimeshawahi kufika kwetu sisi na tumeshawahi kuzipeleka mpaka mahakamani. Mfano mzuri sisi tunashirikiana kwa karibu sana na jeshi la polisi, hususan katika kitengo cha dawati na vile vile ustawi wa jamii. Kwa hiyo wito wangu kwa siku ya leo, wananchi wa wilaya ya Kahama, kina mama, tujitahidi basi na sisi kuwa mstari wa mbele katika kupinga unyanyasaji wa mabinti, tupige kwa vitendo.
Mimi naambia serikali iendelee kutia nguvu katika jambo hili kwa sababu tunanyanyasika sana. Kutokana na sisi ni watoto wa kike, tunakuwa tunatembea bila uhuru. Tunajua muda wote tunafanyiwa ukatili wa aina yoyote, sana sana ukatili wa ngono, tunaogopa sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali itie nguvu katika jambo hili. Ukatili wa kijinsia au ukatili wowote unatuathiri sisi sana sana kwa watoto wa kike. Unakuta yumo darasani hana ule ujasiri, unakuta kitu anakijua lakini anaogopa kufanya hicho kitu kwa sababu anajua ametoka huko nyumbani kafanyiwa ukatili wa aina yoyote ile, ujasiri ule confidence inaondoka.
Inawaathiri vipi kitaaluma ukatili wa kijinsia?
Taaluma kwa kukatiliwa pale, unakuta mwanafunzi hata ana uwezo darasani, lakini akitoka kule nyumbani amefanyiwa ukatili au hata njiani kafanyiwa ukatili, akiulizwa hata swali, yani ule uelewa unakuwa umepotea, yani kujiamini kule kwake pamekuwa pamepotea.
Sisi kama serikali ya wilaya tunaungana pamoja na wananchi wote wa wilaya yetu wa Kahama na mkoa kwa ujumla kupinga masuala mbalimbali ambayo hayastahili kuwepo kwenye jamii zetu. Kama ambavyo tumesikia takwimu ambazo zimetolewa na mkurugenzi wa manispaa ya Kahama, tuna changamoto mbalimbali zikiwemo mimba za utotoni kwa wanafunzi, kuna ndoa ambazo bado zipo, hasa wazazi ambao wanaachisha watoto shule ili waweze kuingia kwenye masuala ya kuolewa. Na sisi kama serikali tutoe wito kwa wananchi wote ambao wako hapa na wale ambao wapo katika maeneo haya, tuwafikishie salamu kwamba tuendelea kuchukua hatua mbalimbali za kisheria kwa wale wote ambao watakuwa wanawakatisha watoto masomo na kuwaingiza kwenye masuala ya ndoa wakiwa bado kwenye umri mdogo. Kwa hiyo tutaendelea kuchukua hatua kwa wale wote ambao watakuwa wanahusika, ikiwemo familia watakaokuwa wanafungisha ndoa, wanaopeleka ngoma, Na wote ambao watashiriki kwenye matukio hayo bila kutoa taarifa kwa serikali, tutakuhesabu na wewe kama ni sehemu ya tukio hilo. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi, tushirikiane kwa pamoja kuisaidia serikali kutokomeza swala hili, kushirikiana na wadau mbalimbali. Lakini ndugu washiriki na wananchi mbalimbali ambao tumetokea kwenye tukio hili la hapa, nitoe maelekezo ya serikali kwa viongozi kama ifuatavyo. Moja, nitoe wito au maelekezo kwa jeshi la polisi, mahakama, ustawi wa jamii, hospitali kuendelea kutoa kipaumbele katika kushughulikia masuala ya ukatili, kufanya kazi kwa pamoja, vikao mbalimbali vya kutathmini mienendo ya utoaji wa huduma kwa wahanga wa masuala haya. Lakini pili, kwa ndugu zetu wa mahakama na jeshi la polisi, sheria zisipindishwe kwa wahusika wa matukio ya ukatili, wachukuliwe hatua kwa haraka, na hii itatoa morali kwa wananchi wale ambao wanatoa taarifa juu ya matukio haya. Lakini tatu, watoto mashuleni wapewe ulinzi dhidi ya vitendo vya ukatili, na hili hasa kwa upande wa mkurugenzi wa manispaa yetu wa Kahama, kuwe na kitengo maalum kwenye mashule yetu, kuwe na mwalimu ambaye atakuwa anahusika kusimamia masuala haya ya kijinsia, ili wanafunzi wakipata changamoto hizo waweze kuripoti kwake. Hii itasaidia kuweka usiri kwa wanafunzi, wakiwa wanajua ni nani anahusika na kushughulikia masuala hayo, inakuwa ni rahisi kufikishia taarifa endapo changamoto inatokea. Lakini nne, kuna tatizo la ajira mbaya kama ambavyo tumeambiwa, ajira mbaya kwa watoto, kama masuala ya kuwashirikisha watoto kwenye masuala mambo ya kubanja kokoto na vitu kama hivyo. Hizi kazi hatutakiwi kuwapa watoto chini ya miaka 18 kama ambavyo sheria ya watoto inaelekeza. Kwa hiyo niwaase ndugu zangu wananchi na viongozi tulioko hapa, tuhakikishe tunashirikiana pamoja kuhakikisha masuala haya ya kuwapa watoto kazi ambao hawastahili kuzifanya tunayaacha.